Wakulima mkoani Ruvuma wailalamikia serikali na mfuko wa hifadhi ya chakula. Waiomba serikali kutoa mwongozo wa viwango vya tozo vinavyotakiwa kutozwa na maghala hayo pale tu wakulima wanapokwenda kuhifadhi vyakula vyao. Hawa hapa.
Serikali inasema inanunua gunia 50 50. Kwa nini serikali inaingiza siasa kwenye maisha ya binadamu? Sisi ni wakulima, tumehangaika mwaka mzima ili tulete mahindi hapa, serikali iweze kutusaidia. Leo wanatuambia gunia 50 50, gunia 80 80, leo wamesema gunia 10. Kila siku tunaandikisha majina hapa, gari inatudai. Matatizo yote hii sisi wakulima tunapata shida hiyo.
Wakulima wa mahindi wa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma wamelalamikia kitengo cha hifadhi ya chakula cha taifa NFRA kanda ya Songea kuwa wanapima mahindi ya viongozi na wafanyabiashara wakubwa usiku wa manane.
Lakini tunaona mahindi yanaingia yana magunia yanapekiwa majumbani mwao wakubwa.
Tunapata shida na sisi hapa tuna familia nyumbani, inabidi familia inatuangalia sisi akina mama. Tunaacha familia nyumbani, tunakuja kushinda hapa. Lakini tunakuta hapa masemi makubwa makubwa yanaingia hapa, yanaenda yanauza mahindi. Lakini sisi wakulima ambao tuna roba 40, ambao tuna roba 20, ambao tuna roba 10, tupo hapa. Sasa hivi hapa wiki ya pili hatujauza.
Timu ya waandishi wa habari ilifika NFRA baada ya kupata taarifa ya kuwepo kwa vurugu kati ya wakulima na viongozi wa kitengo hicho, ambao wamesema kuwa wamechoshwa na maelezo ya meneja wa NFRA Mohamed Nondo, ambapo kila siku wanaandikishwa majina zaidi ya mara 5 lakini mahindi yao hawauzi.
Watu wakachukua mahindi kutoka nyumbani, hawakutaja idadi ya mahindi, wakachukua mahindi mengi kutoka nyumbani. Leo wanatuambia kwamba hawawezi kununua mahindi, mwisho ni mahindi gunia 10. Sasa sisi hatuwaelewi.
Kwanza meneja huyu, meneja
wakubwa ndo wanaouza, lakini sisi wadogo tupo hapa hatujauza gunia moja.
Meneja wa NFRA Mohamed Nondo amesema kwa sasa wana fedha inayotosha kununua tani 4,000 sawa na gunia 4,000, hivyo kulingana na wingi wa mahindi yaliyopo nje ya geti haiwezekani kununua mahindi yote yaliyopo, badala yake watanunua gunia 10 kwa kila mkulima.
Kwa hiyo tukiwa gunia 10 10 kwa maana equivalent na tani moja moja, tutakuwa tumewagusa wakulima wote.
Hawa ambao wana mahindi mengi zaidi ya gunia 300, 1000, unaambiwa wauze 10. Wanayatoaje hapa?
Na sasa hiyo bado mimi hilo siwezi kusema lolote kwa sababu nasema kadri tunapopewa hela kidogo kidogo ndio tutanunua.
Nasema mnapeki nyumbani kwenu alafu mnaleta usiku. Hili lipoje?
Kama kuna ushahidi basi waulete. Kama kuna ushahidi waulete.
Mimi mwenyewe niko tayari kutolea ushahidi wanakopekia mahindi wakubwa wa hapa hapa humu ndani.
Wapeleke kwenye vyombo ambavyo vinastahili. Mimi hilo mimi kwangu sijapokea hayo malalamiko.
Geoffrey Nilahi.